Umeona mtani, lakini Guantanamo anaenda na kalkuleta anafuzu.
Leo niko kuna ofisini kwetu. Ofisini kwetu bosi kaniagiza leo. Nitafute kuna mahesabu nataka tupige ofisini. Kalkuleta yetu imeharibika. Hapo unaona mpaka kazini sijaingia. Kalkuleta hamna mji wote.
Nani anazo?
Yaani nimetafuta mji wote kalkuleta zimeisha. Nimeona jana Alikamo kapiga hesabu kama jasho anamtoka. Hesabu zinapigwa. Kwa sababu Yanga atakuwa shinde kuanzia goli 3 ili afuzu. Yule naye atakuwa afunge goli nyingi.
Kwa mahesabu yako.
Ndio ili Yanga afuzu. Yanga ashinde, sio kushinda. Swala sio Yanga kushinda. Yanga swala sio kushinda. Anatakiwa ashinde zaidi ya goli 3. Je, una hao maforward wa kushinda goli 3? Hoja main point. Je, unao watu wa kwenda klabu bingwa ukashinda goli 3? Una mechi gani ushapata hata 2 plus? Yanga kacheza mechi ngapi? Kacheza mechi 5. Katika mechi 5 kashinda magoli mangapi? Magoli mangapi kashinda? Una striker kushinda mechi moja goli 3 nao?
Clement Mzize karejea.
Nisikilize. Yanga ili afuzu anatakiwa ashinde goli 3 na kuendelea. Wana huyo striker nani wa kushinda goli 3? Yupi? Dube. Yule Dube leo mimi juzi. Dube gani au mwingine? Yule Dube yule. Yule ndo akashinda goli 3 eti mguu wake. Yule. Manake mechi ya mwisho kuiangalia mimi ya Yanga na Fenerbahce. Nilimwona Pacome alikuwa beki. Yule nani yule nani Depo karudi nyuma beki. Okelo alikuwa anakaba beki. Dube alikuwa anakaba. Timu nzima. Ndio mara ya kwanza taifa limezalilishwa. Yanga imevuka mstari wa kati dakika 15 tu. Dakika 15 Yanga ndo kavuka mstari wa kati. Dakika, narudia, dakika 75 Yanga kachezeshewa nusu uwanja. Dakika 75 Yanga kachezeshewa nusu uwanja. Kipindi nimekaa na Mo masaa matatu tunazungumza, akaniambia Mandala, katika mchezaji nilopata shida kumpata huyu. Nilikutana na competition, yani ushindani ya timu tatu. Yani nimekutana na Bayern wanamtaka, Chelsea wanamtaka, Barcelona wanamtaka. Ilibidi atumie nguvu za ziada kumpata yule. Yani alivyoingia uwanjani, alivyogusa mpira one touch. Sisi makocha tunamwangalia mchezaji akigusa mpira. Ile touch ya kwanza alivyogusa akasema yes, all right, this is the player. Huyu ni mchezaji mkubwa.
Bayern wakaumia kumkosa, Simba kumpata.
Ndio kiama anacho tarehe 1. Yule yupo, mwambie yupo. Mwambie sisi tunaenda kwa ajili ya kufungwa tufunge. Ila yule yupo akumbushe. Mjomba yupo.
Shukrani sana.
Nashukuru. Kwa mechi inayofuata, angalia mechi ya mwisho uliocheza. Mechi ya mwisho dakika 75 hujavuka mstari wa kati. Umeona mahesabu unaopiga mimi? Hapa natumia seti sasa. Yaani ule mstari wa kati Yanga hajavuka ule. Ule wakati. Dakika 30 hamna mchezaji wa Yanga alogusa mpira. 30 dakika Yanga kuna mchezaji alio touch hata kwa pumzi kugusa mpira hamna. Hakuna mchezaji aliogusa mpira dakika 30.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.